Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wetu wa YouTube channel yetu. Ninakukaribisha tena siku hii ya leo kwenye kipindi chetu kizuri cha dakika 10 za kukuvusha kiimani. Dakika 10 za kukuvusha kiimani. Ni mimi mtumishi Petro Lembalai, naomba tufuatane katika kipindi hiki. Siku hii ya leo Mungu ametupa somo zuri sana ambalo nina imani somo hili litakuvusha na kukufikisha mahali. Na somo letu siku hii ya leo lina kichwa kinachosema siri mbili za kukusaidia kushinda vita ya maneno. Siri mbili za kukusaidia kushinda vita ya maneno. Na neno letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 18 mstari wa 18. Yeremia sura ile ya 18 mstari wa 18. Yeremia 18 mstari wa 18. Biblia inasema, hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yote. Angalia hicho kipengele cha mwisho hapo, anasema njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Mtu wa Mungu, hawa ni maadui wa Yeremia, na maadui hawa wa Yeremia waliitana, wakatamani kufanya vita na Yeremia ili kuharibu maisha yake, ili kuharibu huduma yake, ili kuharibu familia yake, ili kuachilia mauti kwenye maisha yake. Sasa angalia kitu ambacho kimetokea. Wanasema hivi, njooni tufanye mashauri juu ya Yeremia. Maanake ni kwamba waliitana kwenye kikao maalum, na hicho kikao ni kikao maalum cha kufanya mashauri juu ya Yeremia ili kuachilia mauti kwenye maisha yake, ili kuachilia mauti kwenye huduma yake, ili kuachilia uharibifu. Kwa hiyo wakaitana. Angalia walipoitana, wanasema hivi, njooni na tumpige Yeremia kwa ndimi zetu, tumpige kwa ndimi zetu. Maanake ni kwamba silaha waliokuwa wanategemea kutumia hao maadui wa Yeremia ni silaha ya maneno, silaha ya maneno. Kwa lugha nyingine ndio tunasema vita ya maneno, vita ya maneno. Na hii vita, mtu wa Mungu, walipokuwa wamekaa, wanapotamka yale maneno mabaya, ndani yake yale maneno mabaya yanakuwa yamebeba uvuvio wa roho ya giza, yanakuwa yamebeba nguvu ya giza ndani yake, nguvu ya giza ndani yake, nguvu ya giza ndani yake. Na ukitaka uone vizuri hicho kitu, ukisoma huo mstari Yeremia 18 hiyo hiyo mstari wa 19 na 20, anasema niangalie e Bwana, ukasikilize sauti ya wanaoshindana nami. Je, mabaya lipo badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo, wameichimbia nafsi yangu shimo, wameichimbia nafsi yake shimo. Kitu walichotumia katika kuchimbia nafsi ya Yeremia shimo ni maneno yenye uvuvio wa giza, ni maneno yenye uvuvio wa giza. Ndio hicho kitu tunasema vita ya maneno, vita ya maneno. Kwa hiyo wanampiga kwa maneno, wanampiga kwa maneno, wanampiga kwa maneno. Ndio hivyo hivyo kitu cha namna hiyo kinatokea kwenye maisha yetu. Kuna wakati maadui zetu wanakutana, wanafanya vikao, lakini pia wakati mwingine hawafanyi vikao, lakini wanatutamkia maneno ambayo ni mabaya, maneno ambayo yamebeba uvuvio wa giza ndani yake. Na maneno ya namna hiyo yameathiri maisha yetu kwa sehemu kubwa, na yameathiri maisha ya watu wengi kwa sehemu kubwa, kwa kuwa maneno ya namna hiyo yanakuwa yamebeba nguvu ya giza ndani yake, uvuvio wa giza ndani yake. Nisikie nikwambie mpendwa katika Bwana, kuna biashara zimepigwa kwa maneno, kama ambavyo hao maadui wa Yeremia walivyosema kwamba njooni na tumpige kwa ndimi zetu, tumpige kwa maneno ya vinywa vyetu.
Kwa hiyo hata sasa hivi kuna biashara za watu ambazo zimepigwa kwa maneno yenye uvuvio wa giza, na kuna ndoa za watu zimepigwa kwa maneno yenye uvuvio wa giza. Kuna watu ambao wamepoteza nafasi zao kazini kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya vita ya maneno wakapoteza nafasi zao kazini. Kuna watu walitakiwa kupewa nafasi mpya kazini, kuna watu walitakiwa kupandishwa vyeo kazini, kuna watu walitakiwa kuteuliwa, lakini wamepigwa vita ya maneno na hawajapata hizo nafasi. Lakini ninakutangazia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maadamu yupo Yesu ambaye amemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yako, katika jina la Yesu lazima utashinda, lazima utashinda. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, ninakutangazia ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni lazima utashinda, na tunafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno hayo hayatasimama wala hayatakuwa katika jina la Yesu Kristo. Sikia nikwambie, sikia nikwambie mtu wa Mungu, sikia nikwambie mtu wa Mungu. Kuna watu ambao malango yao ya elimu na malango ya elimu ya watoto wao yamepigwa kwa vita ya maneno, na kwa sababu yamepigwa kwa vita ya maneno, watoto wao hawajafaulu tena, watoto wao hawajavuka tena, watoto wao hawajafika pale ambapo Mungu alikusudia wafike kwa sababu ya vita ya maneno. Na kuna watu familia zao ziko kwenye mafarakano makubwa kwa sababu ya vita ya maneno, vita ya maneno. Wamejikuta wameingia kwenye mafarakano makubwa, mafarakano makubwa kwa sababu tu ya vita ya maneno iliyobeba uchongezi ndani yake, uchongezi ndani yake. Kwa vita ya maneno ni moja ya silaha ambayo adui huwa anatumia kuachilia mashambulizi kwenye maisha ya watu. Adui huwa anatumia kuachilia mashambulizi kwenye maisha ya watu. Na kuna watu wamechafuliwa na wanaishi bila amani kwenye maisha yao, wamechafuliwa na kilichowachafua ni vita ya maneno, vita ya maneno. Kuna watu sasa hivi hawana amani, wamesingiziwa vita ya maneno. Kwa vita hiyo ya maneno wamesingiziwa vitu vingi, na kwa sababu wamesingiziwa vitu vingi wanaishi maisha ambayo hayana amani, wanaishi bila amani. Na kuna watu wako kwenye aibu kubwa kwa sababu ya vita ya maneno, wameaibika, wanaishi kwenye aibu kubwa. Na kilichosababisha aibu ya namna hiyo ni kwa sababu ya vita ya maneno, vita ya maneno. Na ndio maana vita ya maneno ni muhimu sana kuishughulikia. Na ndio maana siku hii ya leo Mungu ametupa somo hili la siri kubwa mbili za kusaidia kushinda vita ya maneno. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, lazima utashinda hiyo vita ya maneno. Lazima utashinda kwa sababu wewe ni mshindi na umeumbwa kushinda katika jina la Yesu. Kuna watu ambao Mungu amekusudia waanzishe miradi, Mungu amekusudia waanzishe biashara, Mungu amekusudia waanzishe vitu mbalimbali, lakini mpaka leo hawajaanzisha, hawajaanza. Na kilichosababisha wasianze mpaka leo ni kwa sababu ya vita ya maneno ambayo iliibuka na kuwakatisha tamaa. Ni kwa sababu kuna watu wamewakatisha tamaa kwa kutumia maneno, maneno yakaua ile imani ndani yao ya kufanya hicho kitu. Sasa ngoja nikupe hizo siri kubwa mbili za kushinda hiyo vita ya maneno. Siri kubwa mbili za kushinda vita ya maneno. Siri ya kwanza, msimamishe Yesu kama mtetezi wako. Msimamishe Yesu kama mtetezi wako. Msimamishe Yesu kama mtetezi wako. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, Biblia inasema, mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai, mtetezi wangu yuko hai. Ni Ayubu huyo anasema ya kwamba anajua ya kuwa mtetezi wake yuko hai. Kwa nini anasema anajua hivyo? Anajua hivyo kwa kuwa amemsimamisha Yesu na ameingia kwenye maombi maalum akamsimamisha Mungu kama mtetezi wake. Na kwa sababu amemsimamisha Mungu kama mtetezi wake, imani iliyoko ndani yake anaamini ya kwamba kwa kuwa amemsimamisha, basi Mungu atamtetea, Mungu atamtetea. Na ukitaka ujue kwamba Ayubu alikuwa kwenye vita ya maneno, ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 2 na watatu, kwenye mstari wa pili anasema ya kwamba mtanivunjavunja kwa maneno hata lini? Na mstari wa tatu anasema ya kwamba mara 10 hizi mmenishutumu, Mmenishutumu kwa kunisemea maneno ya uongo, mmenivunjavunja kwa maneno. Kwa hiyo alikuwa kwenye vita ya maneno, lakini pamoja na kwamba alikuwa kwenye vita ya maneno, alimsimamisha Mungu kama mtetezi wake, kwa kuwa alijua ya kwamba Mungu atamtetea, kwa kuwa alijua ya kwamba yuko Mungu ambaye atakuwa mtetezi wake. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14, anasema ya kwamba Mungu atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hiyo ni moja ya faida ya kumsimamisha Mungu kama mtetezi wako, kwa sababu ukimsimamisha Mungu kama mtetezi wako, Mungu anakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea kwa damu ya Yesu, Mungu akawe mtetezi wako katikati ya vita yote, vita ya maneno unayoijua na usiyoijua, maneno uliyoyasikia na ambayo hujayasikia. Mungu akawe mtetezi wako, Mungu akakutetee, Mungu akawe mtetezi wako na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Siri ya pili ya mwisho, siri ya pili ya mwisho, futa maneno yote uliotamkiwa kwa damu ya Yesu. Futa maneno yote uliotamkiwa kwa damu ya Yesu. Maneno hayo mara nyingi yanaathiri maisha yetu, kwa kuwa maneno mara nyingi yanasimama, maneno mara nyingi yanasimama, maneno mara nyingi yanasimama. Kwa hiyo ukitaka ushughulike na maneno ya namna hiyo yaliyobeba uvuvio wa giza ndani yake, yaliyobeba mauti ndani yake, yaliyobeba uharibifu ndani yake, jifunze kuingia kwenye maombi mara kwa mara na kufuta maneno hayo kwa damu ya Yesu Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 7, anasema kwamba maneno hayo hayatasimama wala hayatakuwa. Nami katika jina la Yesu na kutamkia kwamba maneno hayo waliokutamkia, waliotamka maadui zako, waliotamka wanaokuchukia, waliotamka wenye wivu na wewe, hayatasimama wala hayatakuwa katika jina la Yesu Kristo. Tamka pamoja nami ya kwamba maneno hayo hayatasimama wala hayatakuwa katika jina la Yesu. Lakini pia mtu wa Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 8 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba fanyeni shauri pamoja nalo litabadilika, semeni neno pamoja nalo halitasimama. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, maneno yanayosemwa yasisimame kwenye maisha yako, maneno yanayonena maadui zako yasisimame kwenye maisha yako. Nami nikuombee, nikuombee mtu wa Mungu. Shika moyo wako kwa imani kabisa, ninakwenda kukuombea ili hayo maneno waliokutamkia na vita ya maneno ya aina yoyote iliyoinuka kwenye maisha yako isisimame wala isitokee katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, nikimsogeza mtazamaji huyu mikononi mwako Mungu Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba toba juu yake, ninaomba toba juu yangu binafsi Mungu Baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Na baada ya kuomba toba namna hiyo, Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia damu yako e Bwana, naachilia damu ya Yesu Kristo kufuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu ya mpendwa huyu, yaliyotamkwa juu ya ndoa yake, yaliyotamkwa juu ya biashara yake, yaliyotamkwa juu ya nafasi yake kazini, yaliyotamkwa juu ya mahusiano yake, yaliyotamkwa juu ya eneo lolote la maisha yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia damu ya msalaba kufuta hayo maneno, kufuta hayo maneno na aibu ya aina yoyote ambayo adui ameikusudia kwenye maisha yake, katika jina la Yesu. Hautaaibika kwa damu ya Yesu. Ninakuombea maombi haya ya kwamba usiaibike katika jina la Yesu, usiaibike katika jina la Yesu. Hata kama wamekusudia uaibike, hautaaibika katika jina la Yesu. Waliokuchafua kwa namna yoyote ile, acha damu ya Yesu ikakusafishe tena, acha damu ya Yesu ikakutakase tena, acha damu ya Yesu ikakuoshe tena. Oh, Mungu aliye hai akasimame kama mtetezi wako kila eneo, akasimame kama mtetezi wako kwenye biashara, akasimame kama mtetezi wako kazini, akasimame kama mtetezi wako kila mahali unapokuwepo. Yuko Mungu ambaye atasimama kama mtetezi wako na atakutetea katika jina la Yesu Kristo, atakutetea kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Baba, asante kwa kuwa naamini ya kwamba utamtetea mpendwa huyu, utampigania na vita ya maneno haitasimama kwake katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa katika Bwana, amini ya kwamba kwa maombi haya ambayo tumeomba, maneno hayo walioyatamka juu ya maisha yako hayatasimama Wala hayatakuwa. Yuko Mungu atakayekupigania. Basi nikukaribishe mpendwa katika Bwana, karibu kusubscribe channel yetu na kushare na wengine. Utakuwa umehubiri Injili pamoja na sisi. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine. Amen.